Nusu msimu katika michezo 11 aliocheza kafanikiwa kufunga mabao 6 na asisti 1. Kwa hiyo kuanzia kwenye experience ya ligi na namna na kufanya vizuri kwenye ligi, kwangu mimi sina mashaka naye.
Nation, hebu kwanza angekuwa amesha prove, tusingekuwa tunaulizana naenda Simba kuchezaje, kwa sababu wapo kwenye ligi moja, lakini pia ametoka timu kubwa kuliko Simba, ametoka kucheza mashindano ya Club World Cup. Maana yake kama wewe unaamini amesha prove, usingekuwa unawaza kwamba kule akienda atakuwa anamsubiri Dese Mukwala, ambaye sababu ya yeye kuletwa pale ni kwamba Dese Mukwala hatoshi. Sababu ya Jonathan Sowah kuletwa pale ni kwamba Dese Mukwala hatoshi peke yake. Sababu ya Ateba kuondoka pale ni kwamba alikuwa hatoshi. Sasa waliokuja, yani hakuna mtu ambaye anatoa mtu mzuri ili akusudie kuleta mtu mbovu zaidi ya yule ambaye alikuwepo. Wewe unavyoondoka kwenye taasisi, akija mtu mwingine, watu wanategemea anakuja na akili mpya, fresh from the scratch, ulipoishia anaendeleza kwenda mbele. Lakini ukiona anakuja alafu umeshaanza kumpigia wasiwasi, maana yake haja proof kwamba ana deserve hiyo nafasi, maana yake haja proof kwamba anaweza ka compete kwa kiwango cha juu. Ndio maana nakuwa mzito mzito sana ulivyoniambia tu kwamba sio lazima aingie kwenye kikosi cha kwanza. Sasa swali lolote Sasa kama ni hivyo,
Ni ngumu, yani tuwe tu wa kweli. Selemani kuanza kwenye first 11 ya klabu ya Simba kuanzia pembeni, kwa sababu hata mechi zile akiwa Wydad kwenye FIFA Club World Cup dakika nyingi alizocheza kacheza sana pembeni, si ndio hivyo?
sasa hicho unachokisema cheza pembeni.
Pembeni huko ndo kuna Mpanzu,
Mpanzu Kibisawala.
Sasa hapo.
kuna